Breaking news ni kwamba moja kati ya taarifa kubwa sana leo hii ambayo imegonga vichwa vya habari sana ni taarifa inayomuhusu mwanadada mjasiriamali ambaye ni Niffer, baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuweza kutoa taarifa na kusema kwamba Niffer aweze kutafutwa kwa kitendo chake cha kuweza kuwachangisha watu fedha kwa ajili ya janga la Kariakoo, kitendo ambacho ni kinyume na utaratibu ambao ameweza kufanya Niffer, ni kinyume na taratibu na sheria. Sasa Niffer bwana ameweza kuitikia wito na kuweza kufika katika kituo cha polisi cha Dodoma ambacho ni kituo kikuu cha jiji hilo la Dodoma. Niffer yuko hapo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake za kibiashara na ndipo alipoweza kuchangisha watu akiwa katika jiji hilo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Niffer aliweza kuandika ujumbe ufuatao: nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mlioitoa kwa mioyo yenu mizuri, kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yoyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niloposti jana hadi leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom. It will all be well, asanteni. Niffer ameweza kufika na nyaraka za miamala yote ambayo watu wameweza kuichangia toka hapo jana na leo hii pia. Na miamala hiyo ni ya mtandao wa Vodacom pamoja na Tigo ambayo wameweza kumpatia Niffer kuweza kufika hapo kituoni kwa ajili ya uchunguzi zaidi kutokana na tukio ambalo ameweza kulifanya siku ya hapo jana na leo ya kuweza kuchangisha watu ili kuweza kusaidia katika janga la Kariakoo ambalo amefanya hivyo ni kinyume na utaratibu, ikiwa tume ya kudili na masuala ya maafa iko pale na ameweza kutoa utaratibu wa fedha hizo kuweza kuchangisha na kuzipeleka sehemu husika, kwani Niffer anaonekana kwamba hajafuata utaratibu kwa mujibu wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na aliagiza kwamba Niffer aweze kutafutwa kisha aweze kuhojiwa na aeleze kwamba nani ambaye alimpa kibali hiko cha kuweza kuchangisha, lakini pesa hizo amechanga shilingi ngapi na pesa hizo amezipeleka wapi. Niffer aweze kujibu tuhuma hizo. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi basi ungana nasi kila siku hapa hapa ili uweze kupata taarifa zetu murua kabisa. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.